Vipi tena nikusaidie na nini?
Nimeishi kukuona hapa kila siku nikipita. Sasa nimeamua leo nikuje nikusalimie, sababu huwa natamani kukusalimia sana.
Mimi tena wakunisalimia?
Yaani unaonekana uko na shida mingi sana, kwa sababu nakuona hapa una kazi, umekaa tu. Yaani mimi kuwa na mimi naweza fanya upate kila kitu. Kama yaani najua unatamani sana kuwa na gari maisha yako.
Ngoja kwanza. Ati kila kitu? Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Yaani ukiniona mimi umeona bahati. Yaani mimi unaweza pata kila kitu ukiwa na mimi.
Ngoja. We, niambie unataka nini kwangu kwanza? Umetumwa ama nini?
Mimi nimekuja kwako kukusaidia kwa sababu naona unateseka sana.
Kunisaidia? Haukamu mimi sikujui unakuja kunisaidia nini? Na sijaomba msaada kutoka kwako.
Sasa ndio nataka unijue.
Nimekuomba msaada?
Yaani nimekuona unateseka mimi, yaani mimi ukiniona mimi nakwambia umeona bahati.
Sema nani amekutuma?
Mimi sijatumwa, nimejituma kwako.
Sawa. So unataka aje?
Nataka kukusaidia.
Okay. Unataka kunisaidia sikatai, lakini nani amekwambia nahitaji msaada?
Yaani maisha yako yenyewe tu yanaonyesha unahitaji msaada. Kwa sababu kila siku uko tu hapa una kazi, umekaa tu. Yaani mimi kuja kwa maisha yako nitakusaidia sana. Kila kitu utapata.
Unataka kunisaidia, mimi sikujui. Kwanza kitu ya kwanza sikujui jina, sijui penye unatoka, hiyo ni kitu ya pili. Na sijui umetumwa na nani.
Kwanza mimi naitwa Angeline. Natoka tu mtaa wa pili, yaani jirani yenu. Ndio maana nasema huwa nakuona. Alafu mimi nakujua, yaani napitanga hapa nikikuona, yaani najua maisha yako yote. Najua wazazi wako walifariki.
Ngoja, wazazi wangu?
Eh.
Ulimjuaje? Umetumwa ama?
Yaani najua maisha yako, yaani vile nakuambia tu. Hauna wazazi, ndio maana unakaanga hapa huna pesa. Tungeongea mengi lakini kuna mahali naenda. Lakini acha nikuachie.
Saa zingine hii ni majaribu. Huyu ametumwa nini? Mbona anajua maisha yangu? Ameniachii kwa nini? Anyway, itakuwa sawa tu.